Basi wafanye kitu fulani. Unawaambia nini katika hili?
Watakuwa sio watu wa mpira. Huwezi ukalingania, mchezaji yuko tayari katika transfer market, mchezaji yuko katika tetesi. Huwezi ukaweka ahadi za zisizoeleweka. Lakini kikubwa wana Simba, sawa, usajili tuliofanya ni mkubwa. Si umeelewa? Leo pale namba Kufesa atakuja kucheza namba 10 pale kuna Neo Maema. Kuna Jinchas nani? Jinchas au. Wewe Maema jana si umemwona?
Kafunga bana.
Si umeelewa? Umeangalia goli alilofunga. Sasa skills hizo unaweza ukafananisha na skills za Faisal. Na Faisal amefanya nini katika mpira wa Afrika? Mpaka wewe mwana Simba eti kwa sababu umemkosa Faisal uanze kunungunika. Amefanya nini? Ana historia gani? Makundi klabu bingwa hajawahi kucheza. Shirikisho wenyewe makundi kwa mafanikio hajawahi kucheza hata robo finali. Hajawahi kufika. Na ukihesabu magoli aliyofunga katika mashindano ya kimataifa hayafiki hata matatu. Si umeelewa? Si umeelewa?
Yeah.
Ina maana CV ya Faisal hata ukimweka Dickson Mwinuke hapo, bado Gibson Mwinuke, unakuta Gibson Mwinuke ana CV kubwa kuliko Faisal.
Gibson.
Si umeelewa?
Sawa sawa.
Hata umchukue Israeli Mwenda umweke hapa na CV na nani? Na Faisal, bado Israeli Mwenda ana CV kubwa. Lakini CV zote amezipatia wapi? Simba. Kwa sisi tulikuwa tunataka tumchukue Faisal atimize ndoto yake ya kucheza timu zote tatu. Simba, Yanga na nani? Na Azam. Na aje kutengeneza CV yake sasa kimataifa, aonekane ni mchezaji wa aina gani.
Sawa sawa. Tukiweka nukta katika hilo GB 64, mechi ya kwanza ya kirafiki Jonathan Sowah anafunga. Walisema kwamba hatafika goli 7, mwamba ameanza mechi ya kwanza, tachi tatu, chuma naweka.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanadai goli ngapi? Goli 6.
Walisema hatafika 7. Ila mechi ya kwanza akafunga.
Mechi ya kwanza goli moja tayari. Yule kila mechi lazima afunge.
Mwamba.
Hapo angalia aina ya goli aliyofunga.
Unaona
Ana mabeki wangapi? Anaondoka nao, hapo angalia ule mpira ameupiga wapi. Yaani anafuata kanuni na sheria za striker. Anapokuwa upande wa kulia anatakiwa apige upande wa kushoto. Akiwa upande wa kushoto apige upande wa kulia. Kafunga goli moja zuri sana jana akiwa katikati ya mabeki.
Wanaomuita Simba mweusi unawaambia nini?
Hawajakosea, yule kweli ni Black Lion.
Black Lion.
Ni Black Lion. Black Lion ukikutana naye msituni, wewe hata upande juu ya mti huwa haondoki, lazima anakaa chini anakusubiri.
Mrudie tena.
Black Lion ukikutana naye porini, ukijidanganya upande juu ya mti huwa haondoki, anakaa chini ya mti anakusubiri. Ndio kile chuma.
Sio kama Simba wengine naona.
Sio kama simba wengine anaondoka anaenda kutafuta malisho mengine. Black Lion aondoke, anaamini this is my food, so I'm going to wait him. Anakaa chini, aondoki na halali.
Mpaka akutafune.
Umeelewa? Mpaka akutafune. Ndio yule mwamba, ndio maana yule akaitwa nani? Black Lion. Yaani simba mtukutu, simba mtakatifu, simba asiyekuwa na huruma.
Bwana akatoa kauli ya kibabe kweli kweli mara baada ya kufunga lile goli. Umemsikia GB 64?
Yule ndio Jonathan Sowah. Ogopa sana mchezaji anayejiamini, kwa sababu unajua kwanza yule Kiswahili kidogo anajua. Umeelewa eh? Na translation anafanyiwa, bwana hichi kimeongelewa hivi, kimeongelewa hivi. Yanga wanaongea 1 2 3. Yeye anawasubiri. Umeelewa? Na wachezaji wa Simba kama wanavyojua ni materialist. Simba ni materialist team. Kwa hiyo kila kitu cha Simba huwa kina proof kwa vitendo.
Kuna goli lake alilolifunga ile kuna watu wameumia.
Na watu wameumia vibaya mno. Kwanza walivyoona tu Simba amecheza mechi ameshinda goli 2. Wameeneza propaganda Simba amecheza mechi amefungwa 7-2.
Tumesikia hizo bwana.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Rashidi leo ni mwenyekiti wangu wa soko hapo.
Kwamba
Nilikuwa namwambia yani onyeshe klipu, mimi ya kwangu hii hapa Simba ameshinda 2-2.
Ameshinda mbili.
Wewe nionyeshe klipu Simba amefungwa 7-2. Lakini wanaumia kama walivyoumia kipindi kile cha Bernard Morrison. Bernard Morrison akifunga goli tu watu wa Simba ya Yanga tayari washakuja wanaeneza propaganda za ajabu ajabu. Kwa hiyo huyu ndio huyo Jonathan Sowah. Yanga wameumia sana na usajili wa Jonathan Sowah kwenda Simba. Na ukitaka kuhakikisha wao walikuwa wanacheka Simba kwamba yule mchezaji amepewa bure. Sasa hivi kupewa bure na kupewa kitu umekopeshwa, wewe unaona bora nini?
Kwa
Nimekupa kitu bure hichi cha kwako miliki. Alafu nakwambia bwana hichi kitu nakuazima, wewe unaona bora nini?
mwisho nipa.
Umeelewa? Bora kitu nilichokupa unakimiliki wewe kuliko kitu ambacho ulichofanya nini? Ulichoazimwa. Ina maana at any time I'm going to take it because when I need it.
Anytime I can take it.
Hey, nachukua. Sasa wamepewa mchezaji gani? So wamepewa namba 2 yule. Eh? Wamepewa mchezaji namba 2 kwa sababu ya ukwasi, vipimo vimeonyesha mpaka mwakani mwezi wa kwanza lile pancha la kudumu.
Si umeelewa? Wanajipa imani bado anaweza akaja akapona akawasaidia. Si umeelewa? Kwa hiyo wameenda wamepewa mchezaji kwa mkopo. Ndio maana ukaamua comes around goes around. Si umeelewa? You don't laugh, you going to cry. Wazungu wanakuambia usicheke utakuja kulia. Si umeelewa? Walieneza propaganda kwamba Simba amepewa mchezaji wa bure na nani na Singida. Unarudi tena huko huko, wewe unaenda kuchukua mchezaji kwa mkopo tena wa miezi 6. Hebu angalia, just imagine. Ndio maana tunawaambia mpira hauchezwi kwa propaganda. Simba ni timu ambayo ina watu wanajielewa, viongozi wanajielewa. Lakini Yanga ni timu moja ya ajabu, yani ni magic team. Yani ni timu ambayo haieleweki. Na hii inatokana na originality zilivyoanzishwa hivi vilabu. Simba na Yanga uanzishaji wake ndio mpaka leo hii historia zinawahukumu. Simba upole wake ni timu ambayo haiendeshwi kwa propaganda, ni timu ambayo inaenda kisomi, viongozi wake wasomi, mashabiki wanajielewa tangu since establishment, tangu ile inavyoanzishwa Simba historia hiyo inayo. Kwa nini? Yanga ni timu ya watu wabishi wabishi, wakorofi wakorofi, wakitaka lao ndio hivyo hivyo. Slogan yao wanakuambia mbele daima, mbele nyuma mwiko, hawarudi nyuma, hawaambiliki hao. Hii ni nature yao kutokana na nini? Historia inawahukumu ya jinsi gani timu ilivyoanzishwa. Yanga imeanzishwa 1935. Kwa niaba ya nini? Imeanzishwa na watu ambao walikuwa wanaopinga ukoloni. Si umeelewa? Watu wanaopinga ukoloni ni wapi? Ni watu ambao hawajielewi. Hawahitaji maendeleo yote, kwanza wanahitaji kuwa uhuru. Kwa hiyo ni watu wabishi. Si umeelewa? Kwa hiyo timu yao ilitumika katika kutafuta uhuru wa nchi. Kwa hiyo ni timu ambayo imeanzishwa kwa kupinga pinga. Kwa hiyo ndio maana kila kitu wanapinga. Ukipanga tarehe ya mechi wanapinga, ukipanga hicho wanapinga. Na imeanzishwa na watu maskini. Kwa hiyo maskini ndio wengi walioianzisha Yanga. Kwa hiyo hata matajiri wakiingia wachache wanachukua akili za watu maskini. Mwenyeji si umemkuta maskini? Wewe ukienda kwenye nyumba ya mtu utatengeneza taratibu zako au utafuata taratibu za wenye nyumba? Si utapata taratibu za mwenye nyumba? Kwa hiyo Yanga imeanzishwa na watu wasiosoma, watu wasiojielewa, watu ambao wabishi. Si umeelewa? Wahuni. Si umeelewa? Na maskini hawana kitu. Kwa hiyo wewe tajiri, hata ukiingia ndani ya Yanga, stili na wewe utaenda kufuata tabia za wale wale watu uliowakuta pale. Kwa ndio maana hata tajiri msomi mwenye hela akiingia ndani ya Yanga, tabia yake zinafanana. Wote wana catch tabia ile ile, tabia zao zinakuwa hizi, ni ubishi, ukorofi na yani kila kitu chao wanakopi vile vile. Ndio maana leo mtu ana degree mwanasheria, lakini akishaingia Yanga akili yake inakuwa kama wale wale. Hata wewe msomi vipi? Lakini Simba imeanzishwa na watu wenye hela na watu wasomi, watu wenye elimu zao. Kina Sykes, Mzee Sykes, babu yake Dully Sykes. Anatoka Uingereza, katoka kusoma, ndo anakuja hapo wanaanzisha Simba na baadhi ya wazungu, watu wa Sunderland. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Simba imeanzishwa na wasomi na watu wenye hela. Na ndio maana Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi na kuvaa viatu. Wanaanza kucheza mpira, wanacheza magozi mazuri na wanavaa viatu njumu na wanavaa jezi. Lakini Yanga wao walikuwa wanacheza mpira pekupeku, wanafunga ndala. Na ndio maana tukawaita nini? Kanda mbili. Wanafunga kanda mbili zile na kamba ndio wanachezea mpira. Alafu jezi wanavua mashati wanacheza tumbo wazi, ndio maana tukawaita gongo wazi. Si umeelewa? Lakini Simba wanaanza tu bukta, t-shirt na viatu na socks. Unaona timu ya wasomi hiyo? Kwa hiyo wasomi ndio walioanzisha Simba, watu wenye hela. Kwa hiyo matokeo yake sasa hata sisi maskini tulivyoingia ndani ya Simba kuipenda Simba, tumechukua tabia za nani? Za kitajiri na za watu wasomi. Ndio maana Simba kutubishi, kupinga pinga vitu vya ajabu ajabu. Yanga jambo dogo wataita supu, wataandika mabango tumemfunga Simba. Kwani Simba hajawahi kumfunga Yanga goli 5? Ulimwona kaeka mabango? Umeona kapiga baredi? Kachinja ng'ombe anywe supu. Lakini Yanga
Washapiga sana.
washapiga paredi, washafanya kila kitu. Kwa hiyo wao jambo lao dogo, umeelewa? Jambo lao dogo wao wanalichukulia nini kubwa. Si umeelewa? Simba Yanga amecheza finali, so walipiga paredi wakaja na shanga zao wakazipeleka Ikulu. Si umeelewa? Simba amecheza finali, umeona zile medali zimepelekwa Ikulu? Umeona wamepiga paredi?
Hakuna. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio uone utofauti wa Simba na Yanga. Kwa nini? Simba ni timu ambayo ni timu kubwa. Imeanzishwa na matajiri. Mtoto wa tajiri anapokula pilau na nyama ya kuku hawezi akatoka na kipaja cha kuku akawalingishia wenzie mtaani.
Sawa sawa.
Lakini huku mtoto wa maskini ukishapigwa pilau na nyama ya kuku atakula chakula, nyama ataificha mfukoni, atatoka nayo akawalingishia wenzie doli doli. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio utofauti wa nini? Utofauti wa Simba na nini? Simba na Yanga.
Jibe, tumalize na hili hapa kwa dakika chache. Goli la Mohamed Bajaber. Uliona pia bwana, unamzungumziaje huyu mwamba?
Kile ni chuma, yule ni Luis Miquissone. Si umeelewa eh?
Kama unajua
Yule ni Luis Miquissone, anajua anapiga miguu yote, mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Angalia lile goli alivyowachukua wale jamaa mpaka anaenda kumpiga chenga nani? Chenga kipi? Yule jamaa yule sio mtu wa East Africa, yule ni mzungu.
Anasema kwamba
Yule ni mzungu. Kile chuma kina hatari.
akili yake
Akili yake iko ni akili ya watu weupe.
iko
Si umeelewa? Yuko very active. Yuko very active. Yaani msimu huu kazi ipo. Mimi nakwambia kazi ipo.
msimu huu wao ukisema una Mohamed Bajaber, una Jonathan Sowah, una Ecua
Nani?
na Celestine Ecua.
Kwa nini walikuwa wanamtaka Sowah? Wewe unafikiri ameumia bure? Wewe ukimwona mtu anaumia ujue hicho kitu alikitaka.
Ukiona mtu anaumia,
Hivyo unaona mimi shati langu nimevaa nimependeza ukaza, shati lako baya, sijui nini.
nilikuwa nalitaka.
Wewe maana yake ulikuwa unafanya nini? Unalitaka. Kwa nini usikae kimya?
Kwa hiyo
Sasa ukiona hivyo walimtaka kwanza, wamemkosa, ndio wamefanya nini? Wameenda kutafuta. Si umeelewa?
unamwona Jonathan Sowah akifika goli ngapi msimu huu?
20 plus.
20 plus.
Kama nusu msimu goli mechi 13 goli 13.
Jana mechi moja
Mechi moja goli moja. Sasa hii inakuwaje? Mazoezini ana magoli 243.
mazoezini, tukianza ligi vipi sasa?
Ana magoli 243. Tukianza ligi kazi ipo.
Bwana, nikushukuru sana Jimmy.
Asante sana.